Sakata la vifo kwa vijana hapa Marekani ndilo liloniibua sasa hivi. Nimekuja niliaddress hili swala kutokana na malalamiko ya vijana wanalia, wazee wametumalizia vijana. Vijana siku hizo za zamani ndio ambao walikuwa wanategemewa, lakini Marekani ukiangalia generation au sisi kabila letu, vijana ndio wanaokufa wengi sana. Wengine wanakufa kutokana na ajali, wengine wanadai pombe, wengine wanadai wanapewa sumu. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini mimi nimekuja kukataa au kulipinga swala la nyinyi vijana kulalamika kwamba wazee au wazee ambao walituleta huku Marekani ndio chanzo cha vifo kwa vijana hapa Marekani. Mimi naweza nikatoa maoni yangu kutokana na lifestyle inaweza kasaidia au ikasababisha sisi vijana tupoteze maisha, lifestyle zetu, kujiingiza kwenye mambo ambayo hatuyajui na mambo mengine ambayo hatujui. Unaweza ukakunywa bangi ukajiunga na makundi mbalimbali. Sumu zipo hata huku, sio mpaka sumu zitoke Afrika au sio mpaka mzazi wako akupe sumu, hata rafiki, hata mtu ambaye uko naye karibu. Watu wana connection zao, na Marekani vitu ni vingi sana na watu wanakufa kama kawaida, lakini vifo tuelewe ni kawaida. Unaweza ukafa mdogo, mkubwa au kijana, vyote vinawezekana, lakini tusiwalaumu wazee kwa haya masuala ambayo yanayotokea ya vifo. Lakini kama wazee watakuwa wamehusika, basi wazee wetu tuwaombe waache na watu wakae kwenye vikao kulizungumzia hili swala, maana tunapoteza kesho yetu au kesho yenye nguvu, vijana ambao watakuja kuijenga kesho ambayo ina maana. Watu wamekufa ni wengi, lakini tumuombe Mungu na tushukuru sisi ambao tumebaki, na tuangalie lifestyle zetu ili tufanikishe kile ambacho kimetuleta hapa. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii. Asante sana.